The serious issue ambayo inaweza choma nchi.
Nao viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kiambu wamemtaka Rais William Ruto kuonesha uongozi ili kuielekeza taifa katika njia inayofaa. Viongozi hao wanasema kwamba maandamano yaliyosababisha maafa yangeepukika iwapo viongozi wangesikiliza wananchi.
Tunaombea mji wetu wa Githurai. Tunatangaza Githurai itakuwa na amani. Githurai haitajulikana na mambo mabaya. Katika jina la Yesu Kristo.
Saa hii uchumi si mzuri. Tungeuliza rais ya kwamba anapofikiria kuhusu ile amesema hata sign, tujue ya kwamba wale watu ambao wanaongea wanafinyika na mwananchi ako katika hali ya breaking point. Kwa hivyo wanasiasa wanapokaa chini, kabla wafikirie mambo yao, kabla wafikirie mambo ya raha, kabla wafikirie mambo ya mijengo mingi, wafikirie kuhusu mwananchi ambaye aliamka asubuhi na mapema. Saa hii ana chakula, watoto hawaendi shule, saa hii watu wanalia hapa na kule.
The president has said that he is not going to sign the bill, which is a good gesture. And we want to ask him, even in the near future, these are measures that should be taken earlier enough. We should not wait up to a moment like this. So we echo him for that, and we support him for that, for not signing the bill. It's a good gesture. That's how a leader should be, to listen to his people. We also appeal for the president and the government to withdraw the army. Kwa sababu hiyo waki withdraw watakuwa wamefanya vizuri, kwa sababu itapia inua emotions za Wakenya.
Ningetaka kuomba rais ahakikishe ya kwamba hakuna mtu mwingine atakufa Kenya hii kwa sababu ipi ama ipi, kwa sababu life is sacred, na hatungependa kuona mtu analia kwamba amepoteza mtu. Na rais wetu tunajua uko na uwezo huo, tunajua una uwezo wa kutulinda, una uwezo wa kuhifadhi maisha ya Wakenya.
Naam, katika kaunti ya Kajiado ni kwamba viongozi wa kidini pamoja na wazee wame